Hans, Dr. Hans Macha, tumewafikia wafanyabiashara wengi wa mkoa wa Kilimanjaro wanaoishi maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na wamekuwa wa msaada wa ukaribu sana katika kusaidia jambo hili likawe mafanikio. Hili nalizungumza mbele ya mkuu wa mkoa, nalizungumza mbele ya askofu, na nalizungumza mbele yenu wafanyabiashara wa mkoa wa Kilimanjaro na wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro. Nina mambo mawili ya msingi ya kuzungumza. La kwanza, na Bwana Hans kipekee na kugusa wewe kwa sababu najua wewe ndio utakuwa coordinator. La kwanza, ndugu zangu, hii sio ile Kilimanjaro tulioijua tulivyokuwa tunakuwa. Wote wale wenyeji wa Kilimanjaro na wale wageni tunakubaliana kwamba kwa hali ya hewa ya mkoa wa Kilimanjaro, hii sio Kilimanjaro tuliorithishwa sisi na baba zetu waliotangulia kizazi kilichotangulia. Na nina hakika Hans, wewe pekee binafsi unaweza ukarithisha watoto wako mambo mengine mengi mazuri, lakini hutaweza kuwarithisha ile Kilimanjaro ambayo sisi tulirithi kwa baba zetu na babu zetu. Tumekata miti, hatupandi miti. Mlima unakauka, joto linatukabili. Naomba tuweke mambo yetu ya vyama pembeni, tuifikirie Kilimanjaro yetu. Baba Askofu, na msimu wa mvua unaanza. Na waomba wale wa Chama cha Mapinduzi, wale wa Chadema, wasio na chama, hebu let's do something. Haitoshi kukaa na kulalamika wakati mlima unateketea, uoto wa asili unakwisha, mito inakauka, mifereji inakauka. Kilimanjaro tuna tatizo kubwa. Tunahitaji a joint effort itakayotuwezesha sisi basi tuseme tumerithisha watoto wetu ama kizazi kijacho a better place to live for the next many years. Kwa niliomba sana Mheshimiwa Hans, una uwezo na una nafasi, waunganishe marafiki, unao marafiki wengi wafanya biashara,